Noma noma.
Ndobogi yo. Aya.
Ndobogi umenisumbua sana.
Na nini?
Wewe. Na hiyo story yenye unataka kuingia kwa noma noma.
Oh, ah.
Eh.
Nafikiri hata umesumbuliwa mambo mengine. Wenzako analia na wasumbua nikiwaitisha hela, wewe kumbe ni mambo ya noma noma.
Ah.
Haya. Sasa hapa kwa noma noma, swali ambalo tunauliza siku ya leo.
Yes.
Kuna tatizo gani mama ama okay, I don't say kama kuna tatizo, but what is your take actually?
Ehe. Okay.
Yes, what is your take?
Okay.
You as MC Japhe, wewe kama msikilizaji, mama amezaa mtoto wake, alafu akaamua badala ya kupatia huyu mtoto, pengine hawako pamoja na yule baba yake mtoto.
Yes. Mhm. Ehe. Yes. Yes.
Sasa mimi nazaa, alafu maybe I'm a single mother, ama baba yuko lakini ni deadbeat.
Ehe. Okay.
So I decide badala niite huyu mtoto sijui wewe, what is your surname?
Japhet Kipkoech Ngeno.
Ngeno. So Ngeno is your father's name?
Ngeno. Yes.
Okay. Sasa badala nimuite Japhet Ngeno, nasema nitamuita Japhet Mkamburi.
Ehe.
Yes, anachukua jina langu.
Ah, okay. Ehe.
Japhet Mweni.
Mwene.
Japhet Mwikali.
Ehe.
Japhet Wanjiku.
Yes.
Japhet Anyango.
Ehe.
Hivyo. So ilile jina la mwisho nampatia jina langu kama mama.
Lako kama mama. Okay.
Baba yuko, hayuko, me I don't care. I'm just like, this is my child.
Ehe. Okay.
Mimi ndo nimemlea.
Ehe.
Na sana sana kwanza, in fact I love women from Central Kenya because they are bold enough.
Ehe, ehe.
Utapata mtoto anaitwa kama tuseme Francis Wamboi.
Ehe, ehe, Francis Wamboi.
Francis Wamboi. Kwa sababu anasema, I have taken care of the child, mtoto ni wangu and it's my solemn responsibility. Kwa hivyo mbona nimpatie jina la mwanamume and yet it is me who has brought up this child.
Yes. Ehe. Na ndo mmeharibu culture kabisa.
Ah, kwenda.
Ah, mumeharibu culture kabisa.
Haribu culture na nini?
I hate this. Mnaanza kuharibu culture.
You hate the fact that I want to call my child Japhet Mkamburi.
Yes. It is not, it has never happened, it will never, I refuse in the name of culture.
Unataka kunipiga.
Ati sasa nimekuzalia unaanza kumuita mtoto Mkamburi.
Imagine you, kama we ni deadbeat.
No, no, haiwezi. No. Culturally. Kama huko kwetu nyumbani. Mtoto akizaliwa kijana na sasa amefika wakati ambapo ana tairi.
Okay.
Lazima apatiwe jina. Anapopewa jina, we need to discuss. Okay, labda baba yuko. What name do we give him? Tunamuita jina anaitwa Kigen. Sawa? Kigen yule ambaye Kigen means tunatarajia. Huenda mwanaume somewhere huenda akaja aka take over this family.
Okay.
Cha pili tunamuita Kigen kwa sababu gani? So we still expecting, we never know. Labda baba mtoto ataamua at some point aseme kwamba wacha aje a take over responsibility na mpatie jina mtoto. Sawa? Kuna mwingine pia anaitwa Boswin. Kuna mwingine pia anaitwa Chepkwony. But it can never be ati sasa unaanza kumuita mtoto yako labda ni Chin, unaanza kumuita sasa Japhet Chin. Ama Japhet Cherono. It can never happen.
Japhet Cherono. Wachana na Jane.
Cherono was Jane ya wazungu.
Jane ni ya wazungu.
Sasa Cherono ama Hillary Chebe.
Cherono.
It can never happen.
Hillary Chebet. Yes.
No, no, you people need to consult. You'd rather even call your son after your uncle's, after his uncle. Badala umuite mtoto ati unamuita ati Evans Wanjiku. What is that? Tumekosea mahali. Na mimi naona tunafaa kusahihisha.
0719739487 ama 24047. Wewe unachukuliaje hilo swala? Mwanamke akidecide mimi nitapatia mtoto wangu jina langu, my surname, mtoto ataitwa Japhet Cherono, Japhet Chebet.
Mpaka mtoto Ah, mpaka mtoto kijana akikaa na pia shule anaanza, hata wasichana wanaanza kumuita we mdem kama mimi unaniambia nini? Unaanza kuua self esteem ya mtoto. Si wewe ni shiko na mimi ni shiko.
Anza na noma noma, alafu tuambie unachukulia namna gani. Mimi sina shida kabisa, zero problem there. I don't have an issue with that. In fact, I appreciate women who stand in that gap. Na mtu anasimama kidete kabisa, anasema kwamba mtoto ni wangu.
Fanya independent ya nini?
Yeah, mtoto ni wangu, so I can feel free.
Ati I'm independent, nilimlea.
Yeah.
So kwa hivyo wacha aitwe Evans Wanjiku. Wanjiku wewe.